Ni Daily Report, ni Alhamis, wiki nyingine, tarehe ya 14 Mei. Na keep promise yangu niliyoweka wiki iliyopita. Last week tulimwangalia Jessica Lenga, leo tumwangalie in detail. Mbali na kutokuwa na urefu wa kutosha, Jessica kahakikisha anatawala uwanja kwa namna yake. Anatawala uwanja kwa kutumia skills alizonazo. Jessica Lenga anatawala uwanja kwa kutumia speed aliyonayo, lakini mbali zaidi anatawala uwanja kwa vision aliyonayo, na hii imemfanya amekuwa mwiba kwa opponents anaocheza nao. Kumbuka nazingatia kwamba Jessica ana bonge la experience. Sawa, wengi tumeanza kumuona mwaka jana akicheza kwenye competitive leagues, lakini Jessica ana miaka zaidi ya 10 akiwa uwanjani ana train na kucheza basketball, lakini sio kwenye level hii. Baadhi wanaweza kama wamekutana naye kwenye mashindano ya UMISETA miaka 2017, 2018, lakini mwaka jana ndio ulikuwa mwaka wake wa kwanza kucheza competitive leagues, kwa sababu kipindi cha nyuma Lioness walijaribu kumtumia lakini alikataliwa na waratibu wa ligi kwa sababu ya umri alionao. So unaweza ukaona potential imeonekana mapema sana, lakini umri ndio ukawa kikwazo kwake, na sasa ndo muda wake. This is her time. Jessica mwenyewe anajiiteje? Jessica mwenyewe anajiita Mamba, mimi namuita superstar. Sijui mwaka huu atakuwa na surprise gani kwetu. Na sasa tuangalie Bongo News. RBA ligi zinaendelea mikoa mbalimbali, lakini kwa sasa mikoa ambayo imeweza kutip off ni Dodoma na Mbeya. Tumeangalia Dodoma juzi, leo tuangalie Mbeya, ni nini ambacho kimejiri this weekend. RBA Mbeya kuna teams 8 ambazo zina compete kwenye mashindano hayo, na weekend hii zilichezwa games 3, tukishuhudia timu ya Super Team ikiweza kupata ushindi wa points 119 dhidi ya Musti ambao walipata point 78. Mbeya Flames walipata points 81 dhidi ya Yunga Crescent ambao wenyewe walikuwa na point 80, close game hii. Na Mbeya Elite waliweza kuwafunga Tiger Rangers kwa points 103 dhidi ya 75. Mpaka sasa Mbeya Flames wanaongoza kwa kupata points 10, wamecheza michezo mitano na wameshinda yote mitano. Wakati kwa upande mwingine timu ya Musti wenyewe wamepoteza mechi zao zote walizocheza katika mashindano haya ya duniani. BAL jana tena wameweza kutangaza partners wapya ambao watashirikiana nao kwenye mashindano haya, lakini kwa sasa ni partners kutokea hapo hapo Rwanda. Tunasema partners wenyeji. Brandi zenyewe ambazo zimeweza kushirikiana na timu ya BAL ni Rwanda Airways na Visit Rwanda. Wengi tunaweza tukawa naifahamu Visit Rwanda tukiona katika jezi za Arsenal wanavaa, lakini sio tu kwenye football, na sasa wamekuja pia na kwenye basketball kwenye international level, kwa sababu kwenye local level waliweza kupartner pamoja na timu ya Patriots na sasa hivi wana partner na BAL. Na Rwanda Airways pia huwa wana support timu za Rwanda, lakini this time wameona support kabisa mashindano yote na shughuli zote za usafiri zitasimamiwa na Rwanda Airways. Wakati kwenye swala zima la utalii Visit Rwanda watasimamia kikamilifu. Na kwenye jezi za BAL wachezaji ambazo watazivaa ambazo zina kuanzia mechi ya kuanzia tarehe 16, brandi zote mbili hizi za Visit Rwanda na Rwanda Airways zitakuwa zimeambatanishwa kwenye jezi hizo. Ni bonge la opportunity. NBA siku ya jana yaliyojiri ni kwamba mwenye ndevu zake amerudi uwanjani. Yes, ni James Harden amerudi uwanjani baada ya kukosa mechi 18. Kurudi kwake wengi wanasema kama kuwa ameondoka, kwa sababu alichokifanya ni kwamba James Harden mechi ya kwanza tu kafunga points 18, ametoa assist 11 na amechukua rebounds 7. Hizi ni big numbers kwa mtu ambaye amerudi tu kwenye game na anacheza kwenye limited time. Mbali na kurudi kwa James Harden ambaye aliwezesha timu yake kupata ushindi, tutizame results za mechi 6 ambazo ziliweza kuchezwa kwenye majiji tofauti tofauti kwenye ligi hiyo ya NBA. Hawks akiwa nyumbani amepata ushindi dhidi ya Washington Wizards wa points 120 dhidi ya 116, wakati Brooklyn Nets wakiwa na James Harden wakiwafunga San Antonio Spurs kwa points 128 dhidi ya 116, wakati Cavaliers akipata ushindi dhidi ya Celtics kwa points 102 kwa 94. Muda huo huo Dallas Mavericks akiwafunga Pelicans kwa points 125 dhidi ya 107, wakati Jazz akipoteza kwa Portland kwa points 98 dhidi ya 105. Jazz anapoteza mechi ya pili mfululizo hii. Ukiangalia mechi iliyopita alifungwa na Golden State Warriors na this time anafungwa na Portland. Lakers kapata ushindi dhidi ya Rockets kwa points 124 dhidi ya 122, na kwenye mechi hii hakukuwa na Anthony Davis wala LeBron James. So hii inaonyesha kuna uhai kwa Lakers right now. Ni Kikapu Kwanza kwenye channel yako ya Basketball255, Instagram account ya Basketball255tz. Tuonane na wewe tena next show.